9. Wapiga vyombo na usicheze mbali leo, naomba Mungu tu tupate tu utangulizi, alafu tuingie kwenye shukrani, tuingie kumshukuru Mungu. Somo linasema uwe na moyo wa shukrani mbele za Mungu kwa yale aliyokutendea na atakayokutendea. Uwe na moyo wa shukrani mbele za Mungu kwa yale aliyokutendea na atakayokutendea.
Anasema Injili ya Luka sura ya 17 kuanzia aya ya 11.
Ndiyo. Ndiyo.
Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu,
Ikawa walipokuwa njiani kuelekea Yerusalemu.
alikuwa akipita kati ya Samaria na Galilaya.
Sasa Yesu alikuwa akipita kati ya Samaria na Galilaya.
Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma.
Aha. Sema watu 10 wenye ukoma. Ah, bado sema watu 10 wenye ukoma. Alipokutana nao ikawaje?
Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema,
Wakasimama mbali. Weka pause kwanza. Sasa na hata leo watu wanajua, hata Kigamboni kuna sehemu wanakaa wakoma, lakini sasa hivi kidogo pamechangamka kwa sababu ifika wakati makazi yamewasogelea. Lakini moja ya kitu ambacho ilikuwa kwa kweli ni kama kanuni kwa wakoma, kila aliyekuwa mkoma alikuwa anatengwa, alikuwa anakaa mbali na jamii, alikuwa anaonekana hafai, alikuwa anaonekana choka mbaya, alikuwa anaonekana ni najisi. Kwa hiyo alitengwa katikati ya watu, alitengwa katikati ya vitu muhimu, hakuhesabika kama na mtu. Kisa nini? Kwa sababu alikuwa na ukoma. Muulize jirani yako, ukoma wako ni nini? Kwa hiyo hapo tunasikia walipoona Yesu anapita katikati yao wakasimama mbali. Kwa nini walisimama mbali? Kwa sababu hawakutakiwa kuchangamana, hawakutakiwa kuwasogelea wale wasiokuwa na ukoma. Kwa nini? Walionekana ni najisi, walionekana hawafai. Kwa hiyo wakasimama mbali, wakapaza sauti. Ndio.
"E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu."
Ee Yesu Bwana mkubwa, uturehemu.
Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani."
Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Weka pause. Wapi na wapi? Mimi na wewe tunatarajia Yesu angesema kwa jina la Yesu takasika, angesema kwa jina la Yesu pona, lakini anawaambia enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ukifuatilia historia, wanateolojia wanasema wa makuhani ndio waliokuwekwa kwa ajili ya kuthibitisha ya kwamba huyu sasa amepona au hajapona, na kama amepona anaruhusiwa kuchangamana na watu. Kwa hiyo Yesu anawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Mimi sijui kama ungekuwa wewe ungekubali. Inawezekana mimi ningegoma. Mimi nataka kupona, wewe unaambia nenda kajionyeshe kwa paroko. Sema utii. Sijakusikia. Na ndio maana ukifundishwa masomo ya imani, kama una uhakika Bwana amekusemesha jambo fulani, hata kama haujui mwisho wake, wewe tii, anzia hapo, plan B itakuja baadaye. Sema utii. Wapo na huko mkoa fulani anaita vipumbutu, yani unajua wakoma, yani vidole hamna, wanatembea sio wanatembelea nini? Lakini anasema nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Wakati wanaelekea kwa makuhani, ikawaje?
Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika.
Ndio. Walitakasika.
Na mmoja wao alipoona kwamba amepona,
Na mmoja wao alipoona ya kwamba amepona,
alirudi huku akimtukuza Mungu
alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu,
kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake,
akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru.
akamshukuru. Naye alikuwa ni Msamaria.
Naye alikuwa Msamaria.
Yesu akajibu akanena,
Yesu akajibu akanena,
hawakutakaswa wote 10?
hawakutakaswa wote 10?
Wale kenda wa wapi?
Wale kenda wa wapi?
Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu
Hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu, ila mgeni huyu?
ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa.
Akamwambia, inuka, enenda zako. Mpe Yesu makofi mengi pamoja na hao wakoma. Mgeukie jirani yako wa kushoto na kulia, mwambie nimerudi kumrudishia Bwana utukufu. Mwambie mimi ni sehemu kati ya wale 10 waliokutana na Yesu. Alafu aliyekutana na Yesu mwenyewe hataki hata kukuangalia usoni. Hawa jamaa, huyu jamaa alikuwa na sababu.
Bwana asante. Kuna cha ziada utapokea kwa jina la Yesu. Kuna wimbo fulani unasema, ndio maana jamani nasema siende mbali, sio kwa. Ninayo sababu, oh sababu ya kumshukuru Yesu maishani mwangu. Mmegoma kuimba? Simama juu, simama juu. Oh, ninayo sababu, oh sababu ya kumshukuru Bwana maishani mwangu. Nione mtu mwenye sababu ya kusonga huku mbele. Yes. Oh, ninayo sababu, oh sababu ya kumshukuru Bwana maishani mwangu. Ndio, ndio. Nimemuona kwenye kongamano akiniponya, hiyo nayo sababu ya kumshukuru Bwana. Yes. Oh, ninayo sababu, oh sababu ya kumshukuru Bwana maishani mwangu. Ndio, ndio. Amenipa watoto tena wazuri, hiyo nayo sababu ya kumshukuru Bwana. Oh, ameponya magonjwa, hiyo sababu ya kumshukuru Bwana maishani mwangu. Tumeshinda kwa vikubwa, hiyo sababu ya kumshukuru Bwana maishani mwangu. Sioni walio na sababu wakichangamka mbele za Bwana. Hebu mchezee Bwana. Cheza kwa Yesu. Bwana ametuponya, Bwana ametuokoa. Vita ilikuwa ni kubwa, lakini tumeshinda. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Hebu sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Niliwaambia mahala fulani, unaweza ukafikiria wewe ulikuwa mzuri sana ndio maana ukampata huyo mume. Sikiliza, wapo wazuri zaidi yako. Unaweza ukafikiria wewe ni handsome ndio maana ukakubaliwa. Wapo ma handsome wazuri sijui kuliko. Tunayo sababu ya kumshukuru Bwana. Haleluya, haleluya. Unaweza ukajivunia, mimi huwa nafunga sana, natoa sadaka sana. Sikiliza, ni kwa neema ya Bwana. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ongeza makofi mengi na vigelegele kwa Bwana. Ili uweze kumshukuru Mungu, kumbuka mambo ambayo Bwana amekutendea. Tunaenda haraka haraka sababu muda si rafiki, na nina muda wa kualika pia wa ushuhuda hapa na kuchokoza tu. Ili uone sababu ya kumshukuru Mungu, kumbuka wema wa Mungu maishani mwako. Kuna kitu Mungu aliwahi kutenda mpendwa. Mgeuke jirani yako, usijisaulishe. Na umwambie kama hauna nikupe cha kwangu unisaidie kushukuru. Kuna kipindi ulilia. Kuna kipindi watu walikudharau. Walikuona hufai, mkoma wewe. Lakini leo Bwana amekutakasa. Usipokumbuka jambo ambalo Mungu amekutendea, mimi wanawaambia watoto kama Bwana amechelewa leo, kuna mahala nilimuona Bwana. Kwa hiyo siwezi, hakuna wa kunikatisha tamaa. Jana waliokuwa kwenye misa walisikia baba mlezi, no, alikuwa ni baba askofu nafikiri, kama sikosei, alisema wanaweza wakakunyang'anya vyote. Unaweza ukakatiza Kariakoo wakakwapua simu, hawawezi kumkwapua Yesu. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Na kwenye makongamano nilifundisha.
Somo, acha kuweka furaha yako kwenye vitu. Vitu vinapita. Huo mguu wa bia wa mke wako unapita, lakini Yesu hapiti. Haleluya, haleluya. Hiyo dimples inapita. Anaweza akaugua akafanyiwa operation likawa shimo. Usiweke furaha yako kwenye vitu. Pesa zinapita, sema amina. Leo nampenda sababu ana shimo kwenye shavu, subiria. Usiweke furaha yako kwenye vitu. Amina, watu wa Mungu. Nilipenda sana mahubiri ya Baba Askofu jana. Wanaweza wakakunyang'anya vyote, wanaweza wakakutenga kote, lakini hawawezi kukutenga na Yesu wako. Mgeuke na hivi unaelewa, hivi unaelewa. Kwa hiyo ili uwe na moyo wa shukrani mbele za Bwana, kumbuka alichowahi kukutendea. Zaburi ya 105 mstari wa 5. Zaburi ya 105 mstari wa 5. Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Kuna jambo Mungu aliwahi kukutendea. Zaburi ya 5 mstari wa 5. Zaburi ya 105 mstari wa 5. Nishaisoma tena nani? Nimeisema, zikumbukeni ajabu zake. Ndio maana nasema kama hauna cha kumshukuru Mungu, utanisikiza wakati mimi namshukuru Mungu. Daka la kwangu mpeleka mbele za Bwana. Mshukuru Mungu kwa ajili yangu. Niliwaambia nilikuwa dekania ya St. Joseph. Nikamwambia, nikawa nawatia moyo wale ambao wana roho ya hofu, wanatamani kumtumikia Mungu. Mtumishi mimi, yani naona nikisimama tu nitaanguka. Nikamwambia sikiliza, mimi mwenyewe nimeshawahi kuanguka mahala fulani kwenye kusoma somo la kwanza kigango cha Mji Mwema. Sema moyo wa kuthubutu. Lakini sikukata tamaa, ndio maana leo nimesimama mahali hapa. Kwa hiyo ukikumbuka Bwana alikokutoa, hata hilo unalopitia leo litapita, na inawezekana litapita leo. Unajua kuna wakati shetani anaanza kukusikiliza, alafu anakuambia unamwona yule pale, yule Yesu Karasa, yule kaja jana kaponywa, wewe una miaka mingapi? Usikubali hayo mahubiri, hata kama Bwana amechelewa, lakini kumbuka alichowahi kutenda, ili umrudishie Bwana neno la asante. Sema amina. Na ndio maana nimesema usitengeneze mazingira ya nje ya kwamba kumshukuru Mungu mpaka kitu fulani. Unaweza kama umeumwa, mshukuru Mungu hata wewe umefika hapa. Kuna wengine wanageuzwa. Hiyo ni pointi ya kwanza, naenda haraka haraka. Pointi ya pili, mshukuru Mungu kupitia watu aliowatumia kukufikisha hapo ulipo. Mungu ni roho, anatenda kazi kupitia watu. Huku duniani kuna channel bwana. Usipokaa na Yesu kuna channel za maadui. Inawezekana umefika hapo ulipofika, kuna mtu Bwana alimtumia. Usisahau kutaja jina lake kwenye maombi. Kwamba Bwana, ninakushukuru, huyu mama alinifichia aibu. Huyu mama alisababisha na mimi nikaonekana nafaa katikati ya watu ambao nilikuwa sionekani na sifai. Kama unanielewa sema amina. Isaya 43 aya 4. Nitatoa watu na kabila za watu. Nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Shukuru Mungu kupitia watu. Shukuru Mungu. Niliwaambia huko nilikokuwa napita kwenye madekania. Shukuru Mungu hata kwa ajili ya baba askofu mkuu. Kuna majimbo mengine wanatamani hii neema. Mshukuru Mungu hata kupitia paroko wako aliyeruhusu hicho unachokifanya pale. Unasema tunabubujika. Vijibweni, mshukuruni Mungu mnamikesha. Kuna mama anaambia pelekeni kelele zenu kule kule Antiokia. Lakini inawezekana unaomba hujawahi kuinua jina la huyo ambaye amewapa kibali na wanavita. Kama hujui. Kama unanielewa sema amina. Shukuru Mungu kupitia mume wako. Nilitoa ushuhuda mahala fulani, nakutana na dada anajisifia. Anambia mtumishi, nimewachamba mawifi. Umewachambia nini? Asema wanakaa wananisema sema. Mimi nikawapasha, nikawachamba, nikawachambua. Sasa nikamwambia hebu nitazameni nilivyo, anageuka. Mimi nilikuwa na hadhi ya kuolewa na kaka yenu. Anasema nikaonyesha na mguu. Nikamwambia wewe acha nyodo.
Nikamwambia hivi, kweli unaona kwamba kwa sababu ya hayo makalio, kwa sababu ya miguu ndio maana umeolewa na huyo? Eti sina hadhi ya kuolewa na huyo kaka yao, wasinichambechambe. Na mimi nimewapasha, nikamwambia sikiliza, sijasikia nafasi ya Mungu. Kija kuchunguza kuta kuna wengine na makalio mazuri kuliko wewe. Yaani nataka kukuonyesha jinsi ambavyo usipoona nafasi ya Mungu katika chochote unachokifanya utachelewa sana. Na niona leo kuna watu duniani wanajiona wao ndio wao. Umezunguka nchi ngapi? Yaani unajikompea na nani? Sio, unanielewa? Tumsifu Yesu Kristo. Mimi niko peke yangu, umepita wapi na wapi mpaka ujione wewe uko peke yako? Mwambie jirani yako acha kiburi. Mshukuru Mungu ni kwa neema. Oh, mimi nimesoma sana, nina CV. Wewe umeshakutana na wasomi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Niliwaambia kwenye makongamano siwezi kujisifia eti mimi nimehubiri, sio makongamano, sikiza, ni neema tu. Yapo majembe inawezekana hayajapata nafasi ya kutambulishwa. Wapo wametulia. Hata mimi na mtu namshukuru Mungu aliona nilicho nacho, akaniombea, akanipa taratibu, leo nimesimama hapa. Na ndio maana kuna pointi ya kuomba sana Mungu akuinulie watu ambao wataona ulicho nacho ili awatumie kukutambulisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna kila sababu ya kumwomba Mungu. Hata unapopita jangwani, unapopita kwenye changamoto, Yesu akuinulie watu sahihi, wakina Simoni Mkirene wakusaidie kubeba msalaba, wakina Veronika. Veronika alifanya nini Yesu? Tumsifu Yesu Kristo. Saidieni yule. Kwa hiyo lazima tujue ya kwamba Mungu alitumia watu. Alitumia watu. Kwa hiyo unapoenda mbele za Bwana, Baba ninakushukuru kwa ajili ya mtu fulani. Baba ninakushukuru kwa ajili ya mume wangu, kasababisha mimi najulikana nimeolewa. Nakushukuru kwa ajili ya mke wangu. Nakushukuru. Tatizo tunaangalia changamoto tu. Unasikia, oh, mshukuru tu Mungu bwana. Mimi nitakiwa nioe msomi wenzangu. Wao hizo walio wasomi wenzao basi. Kama unafikiri hiyo ndio guarantee kwamba yani unaona kama hafai. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kama unanielewa sema amina. Shukuru Mungu kupitia watu. Nikawa namwambia mtu fulani, hata mimi mwenyewe kuhubiri kwenye makongamano kuna watu walinisemea semelea. Kama jamani, mjui kuna mtu huyu. Basi mjaribuni ndio mpaka leo. Kwa hakuna namna ambavyo unaweza ukajiona unafaa pasipo kumshukuru Mungu kwa ajili ya huyo mtu. Kupitia huyo mtu mshukuru Mungu. Muulize jirani yako, unao wangapi watu wa kumshukuru Mungu kupitia wao? Muulize jirani yako, unao wangapi? Kuna mwingine hapo umefadhiliwa, hata unapomeremeta kuna mtu kakuvalisha. Mbona mmecheka sana? Mkoa fulani anasema ulikuwa unavaa madaso, masempere. Kuna mtu amekuunganisha. Leo unajua kuoga, mshukuru Mungu. Kuna mtu anakuambia mjini hawavaagi hivi. Samson vipi mbona? Unajua nazungumza vitu kama vya kijinga. Nilikutana na mtu mmoja kachomekea, samani kwa neno hili kama itaonekana tu kwako. Kachomekea chupi iko inaonekana, yani kachomekea nguo yake imeingia kwenye. Dada mmoja akamwambia, kaka samani, hawachomekeagi hivi mjini. Unachomekea yani shati inaingia ndani ya nguo ya ndani. Shukuru Mungu hata kwa ajili ya huyo. Tumsifu Yesu Kristo. Shukuru Mungu kwa ajili ya watu. Shukuru Mungu kwa ajili hata huyu baba. Leo tuna uhuru. Maparokiani ratiba ni nyingi, lakini tuna senta hii wapendwa. Hakuna namna ambavyo tunaweza tukamwambia Mungu asante bila kumtaja mzee Kuhanga na familia yake. Najaribu kuonyesha kwamba jinsi ambavyo usije ukajiona unastahili. Usianze kujiona eti umekuwa jinsi ulivyo kwa sababu ya elimu.
Kwa sababu najua kupaka poda, si kupaka, si unapaka, si unafanya nini, si kwa sababu mimi ndio hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo kanisa. Mshukuru Mungu kupitia watu. Naomba usiame mpendwa. Mbona ni mtu tu huyo kama wewe ulivyo mtu. Haleluya. Yule jirani yako nao wangapi wa kumshukuru Mungu kupitia wao? Niliwahi kutoa ushuhuda hapa, kuna kipindi fulani nilipita sana kwenye madeni. Sana. Na mbaya zaidi nilikuwa nawakopa miongoni mwenu. Sasa ikafika wakati unahubiri kama hivi unavyocheka, afu unamwona yule mtu amenuna, yaani sijui anakumbuka deni. Yaani kumbe ana mambo yake tofauti. Na mmoja yuko hapa, sitafunguka sana lakini nakupa tu ili upate fundisho. Sasa siku moja akaniita kwa sababu ya mambo fulani fulani, pamoja na kuniazima hiyo pesa 1,700,000. Nilienda kulima Mkuranga. Simeshakusikia huo ushuhuda hapa? Mkuranga Rufiji, tena alikuwa ni maeneo ya Phineas Mwita. Kaniazima 1,700,000, nikaenda eka 5 za ufuta. Na ukakubali kweli kweli, nitafupisha ushuhuda kwa sababu ya muda. Kumbe nilivamia mji wa watu. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hata kama una Yesu, kuna utaratibu. Masenge alifundisha hapa. Unaweza ukawa na ufalme wa Mungu chumbani, lakini sebuleni hakuna ufalme wa Mungu. Mnakumbuka? Mimi nilimfuatilia kwenye mitandao. Unaweza ukawa ufalme unao ndani yako, lakini lazima kokote unakoenda halika ufalme wa Mungu ili ufalme wa adui uondoke. Nikafika miji ya watu huko Makondeni, nikalima ufuta ukakubali. Kiwango angekuwepo hapa angeshuhudia. Na kipindi kile plani mojawapo niliokuwa nayo ninunue pikipiki ya utumishi. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pia niwe na kiwanja Kigamboni hii, huko pembezoni niwe na mashamba. Kwa hiyo moja ya plani ya ule ufuta na ulikubali kwa na simu kama hizi ngapi. Napiga video, tunakuja tunashirikishana, mke wangu anaangalia, tunaanza plani. Nikamfuata mtaalamu mmoja wa ufuta akasema, kwa kweli kwa jinsi ulivyobeba umekubali. Mkifai sana milioni 10, milioni 8. Kwa tukaanza budget kabla ya kuzipokea. Kwamba hapa bodaboda ya utumishi siwezi kukosa. Kiwanja siwezi kukosa. Mipango ikaendelea. Na nakumbuka kipindi kile nilikuwa nikienda kule kijijini, unalima kile, unajua tunalimaga kile kistaarabu watumishi, unakaa wiki nzima, wiki mbili, alafu unaingia na bodaboda unachungulia, unawahi utume. Nakumbuka kuna kabili kimoja nilikuwa nikikatiza mahali fulani, nasema kanifanyia. Na mimi najua ananipenda. Alafu nilikuwa nikifika na kingine karibu kanafika mpaka shamba. Ananiambia uko karibu. Futa umekubali kuliko kwetu. Naambia kwa kweli namshukuru Mungu. Wapendwa ukuwepo. Ila malaika wako alikuwepo. Kwa kufupisha story, huyu aliyekuwa anasimamia hilo shamba nikamtumia pesa akakusanya viroba vile vya wanasema kilo 20, sijui vilikuwa ni 10 si 15. Alafu mteja akaja mpaka shambani. Nilichomwambia yule mteja nikamwambia nitampa account namba yako, sitaki kutembea na milioni 10. Ataingiza huko, maana unaweza wakanikaba. Tu kipindi hicho nakaa Tungi Panama. Siku ya mavuno ikafika. Mimi nikakalia muda wa kwenda tu kupata mahesabu na nijue zimeingia ngapi. Nafika kule naona kwa mbali hivi naona kiroba kimoja. Hiki kiroba kimoja inakuwaje? Na mimi kwa sababu nilikuwa mgeni wa ufuta nikajua labda umejishindilia, inawezekana. Nafika pale namuuliza huyo mwenyeji wake, kuta wameshapima, wameshampa na hela, nikamwambia kwa sababu mtumishi anashika hapa, nikamwambia wewe si nikwambia iliwekwa kwenye account umepokea. Anasema ni 700,000. Unaona kuna mmoja alishtuka. Uliposhtuka na mimi ndio niliposhtuka, sikuzimia. Na wakati naenda huko mke anapiga simu yake kuna milioni picha milioni 7, milioni 10. Umefika wapi mume wangu? Umefika wapi? Baba niko maeneo ya Bungu. Nilikuwa nashuka Bungu pale naingia ndani ndani naita Mitobongo. Wewe mwenyeji wa huko unajua Mitobongo hata sijui maana yake nini. 700,000. Sasa nikataka kuzimia. Pikipiki, kiwanja. Lakini licha hiyo mke yuko nyumbani huko anasubiria. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kufupisha story, Nikarudi nyumbani nikamfikishia mke, basi tukamshukuru Mungu. Issue ikawa 1,100,700 nazitoa wapi? Na nimemkopa mpendwa. Na nimemwambia baada ya mavuno nitakupa hela yako. Na huyo mpendwa tulikuwa tunahusiana mambo mengi. Na pointi nyingine, watu sahihi. Sema watu sahihi. Sasa ikafika hatua nikaenda nikajieleza. Yule familia na mume wake na mke wake wakanielewa. Mimi sasa nikiwaona hata waruki wakati tuna sifa, sasa sijui wanakumbuka 1,100,700. Siku moja wamenitia jambo lingine tofauti, tena tuko naye ukanda huku tunakokaa. Wanapiga simu na iona nasema 1,100,700 sasa nakumbuka. Baadaye nikapokea. Akamwambia mtumishi, naomba uje nyumbani mara moja. Nikajua sasa wamenivumilia, wamechoka. Nikapanda pikipiki nikaenda mpaka pale. Ile nafika tu. Fikiria nimeitwa hawajaniambia. Nikamwambia jamani, nikamwita mume na yule mke wake. Nikamwambia jamani, samahani, naomba muendelee kunivumilia. Sasa mume alichoniambia yule baba akaniambia kwa katika nini mtumishi? Akaniambia, nikamwambia ile 1,100,700. Sasa mtumishi, sisi hatujakuitia hilo. Kwa kweli mtumishi na wewe hapa. Nikaona amemkamata mke wake amemvuta pembeni huko. Waongea baadaye sasa sijui inakuwaje. Walipoenda sasa mtumishi, ili uwe na amani, tumeamua kukusamehe hiyo 1,100,700. Tumsifu Yesu Kristo. Kati ya watu ambao sitowasahau katika kumshukuru Mungu aliyonifichia hivi ni hiyo familia. Na matokeo yake nikaja nikapata bodaboda tofauti na watu waliokuwa sio kwenye ufuta wala sio kwenye malimao. Free of charge, Mungu akamgusa aliyemgusa. Watu sahihi. Kumbuka, mshukuru Mungu kupitia watu. Mpendwa, kama hujawahi kudaiwa, piga hata makofi kwa Mungu. Lakini kama uliwahi kudaiwa, hebu vaa, nafikiri unanielewa. Na bora hata wewe sio mtumishi, sio mtumishi. Nilikuwa na uwezo wa kukopa pale kwa Diana na kuja namlipa Winifrida. Naenda pale kwa yule dada na kuja nalipa huko. Na mbaya zaidi katikati ya wapendwa. Na bado wengine kweli walinitangaza. Na mmoja akaniletea taarifa, tulikuwa tunakuombea kwa mama, sema mama. Eti wameenda kusali kwenye groto, mmoja akashirikisha. Kwa kweli najuta kukopa watumishi. Wako kwenye groto. Wamepeleka kesi yangu kwa mama. Sijui alikuwa anasali rozari ya huruma ya Mungu, nisikuwepo. Sijui yale mafungu ngapi yale mafungu, mimi sijui. Mmoja akatoka, mtumishi pole sana. Pole hiyo vipi? Tulikuwa kwa mama. Mama yupi huyo? Sasa sikupata picha mama Bikira Maria. Tulikuwa kwa mama kwenye groto. Kwa hiyo pole ya nini? Kwa kweli tumekuinua kwa mama, akupeleke kwa Yesu ulipe madeni. Basi kama huna sababu ya kumshukuru Mungu, hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya Joakimu. Mungu aliinua watu wakamfichia aibu. Tumsifu Yesu Kristo. Najaribu kukupeleka mahali. Nikakutana na baba mwingine akaniambia, mtumishi, ndio mke wangu ana changamoto, lakini kuna kitu ambacho siwezi kumwacha, namshukuru Mungu kwake. Akaniambia, nilioa kwao kwa sababu ya nafasi yangu ya kimapato, na yule mke kweli ana uwezo. Wakasema unaolewaje na mwanaume hana hela? Wakamtwanga jamaa mahali kubwa ili ashindwe na binti yao aolewe na tajiri kwa sababu ya level yake ya nafasi ya kifedha. Binti akakomaa akasema mimi ndo nilishampenda. Wakataka kama kumtenga, wakasema wakakati kwa kumkomesha tumpangie milioni 8. Na hiyo ilikuwa ni 2000, miaka kama 15 iliyopita. Yule dada, yule kaka anasema yeye alitafuta milioni 2. Yule dada hizo zilizobaki, kama alikopa, kama alifanya nini, alitoa yeye. Akamuongezea jamaa, nenda kalipe. Sasa wewe wa duniani hapo unaweza kuuliza nani kaoa sasa? Hiyo ni ya kwako. Kwa hiyo yule kaka anasema Joakim, Hakuna namna ambavyo nitamwacha mke wangu. Namshukuru Mungu kwa sababu alinipa mke sahihi ambaye amenipenda kwa jinsi nilivyo. Mpo mnaotaka kuona kuolewa? Haya, subiria hilo Prado. Na wale jamaa, nakwambia hivyo kwa sababu ilifika hatua fulani yule mama alipata shida. Aliugua zaidi ya mwaka mmoja, miaka miwili. Akasema mtumishi, kila napo unajua wanajua wanandoa. Anasema kuna wakati shetani ananihubiria, huyu hatapona tena. Shepuka. Anasema kwa kweli nikikumbuka hiyo, namwambia Bwana Yesu nitie nguvu, nimetoka naye mbali. Mshukuru Mungu kupitia watu. Shukuru Mungu. Kwenye kongamano kuna mambo makubwa Bwana amefanya. Makongamano 13 sio kawaida. Tena ni 15 ndani ya 13. Sababu dekania zingine ziliingia huko. Kuna jambo Mungu amefanya. Nimekutana na mtu nilitoa ushuhuda kule Mbagala, mwalimu aliyepeperushwa na mapepo kutoka Moshi sio Arusha. Akasikia tu acha kazi. Alafu akatafuta pesa kaja Dar es Salaam. Akaishia Mbagala. Tena nilikuwa na Emmanuel, tena na leo yupo. Yule baba niliko na ubiri katikati, nilikuwa nimeshusha hivi membari. Nikamwona ghafla kule anatoka spidi, akatupa fuko la makopo. Akaja na mimi nikawa nimekaa tena, wanasema huyu asije akaniataka baba mapepo. Alipofika mbele yangu kama hivi hapa, akasema nataka huyo Yesu wako. Na mimi sikufanya makosa. Nikaacha kuhubiri, nikamuongoza sala toba. Wakati namuombea akaanguka chini, akaanza kugaragara mapepo. Wana deliverance wakambeba wakampeleka imani. Muda si mrefu nikaona amekaa mahali fulani ametulia. Mwishoni tumemaliza, ananifuata sasa, mtumishi, mimi sijui hivi kimetokea nini. Akaanza kunipa sasa CV yake. Akaniambia mimi ni mwalimu wa sekondari. Akaniambia siku nilienda kumuuliza mke wangu, maana mimi sio taaluma yangu, wewe si uche kinamba, si nini, nikamwambia mke wangu, maana mke wangu mwalimu. Niliambiwa sema yeye si kwenye ualimu, najua walimu.
Jesus.